Tutafuta Bwana, ni nani angelibeba msalaba wa dhambi zetu pasipo Bwana kwa uchungu kututetea? Ni nani angebeba msalaba wa aibu kwa maisha yetu? Asante kwa wewe Bwana ambao umebadilisha historia hii leo. Hey! Yeah. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishuka toka juu, alitufanyia wokovu pale Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu. Mwambie Bwana, rehema ilishuka toka juu, alitufanyia wokovu, alitufanyia wokovu. Hey! Kwa Calvary, Calvary, hey! Usema rehema bure, msamaha nao, msamaha ndipo, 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 ndipo Calvary, Calvary. Mwambie Yesu, hiyo rehema bure. Yeah. Samara, Samara, ndipo, ndipo, ndipo kwa Calvary. Oh, asante Yesu.
Jehova, tunakuabudu, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Mungu wetu, asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao umewakusanya, na asante kwa ajili ya hawa wanaotusikia ama wakiwa katika nyumba zao, hawa wanaotusikia wakiwa katika magari, wametoka kazini, na hawa wanaotusikia pengine wakiwa mahospitalini na magereza. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani popote pale walipo. Uwabariki watoto wako, useme na mioyo yetu jioni ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake katikati yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu tuponyaye, na unalituma neno lako kwa ajili ya kutuponya. Mungu usiyetuacha, usiyetupungukia, na hekima yote na maarifa na ufahamu na neema zinatoka kwako, Simba wa kabila la Yuda. Baba, tunazivunja kila hila na kazi zote za adui, magonjwa na mateso ambayo yanashikilia watu wako mahali mahali. Tunazivunja hizo vifungo na nira na magonjwa ya kila namna, tunayatoesha katika miili ya watoto wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamefungwa na manguvu ya giza na mapepo ya kila namna, maroho ya mauti, nasimama sawasawa na neno lako e Bwana, navunja hizo nguvu za giza, mapepo kwa majina yenu, maroho ya mauti, kila aina ya nguvu ya kuzimu, toeka, achia wale watu walioko hapa na wale walio katika nyumba zao, kila aina ya nguvu za uchawi, kila aina ya mapepo, roho ya kuzimu, mizimu ya kila namna, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavunja vifungo vya kila namna. Jehova, ndipo tunaachilia damu yako ya thamani, nayo ikanene mema kinyume cha mabaya. Ninawaombea watoto wako ambao wanateswa na kansa, wale walioko mahospitalini, walioanza mionzi, walioko majumbani, wanaotumia dawa za kansa, wenye uvimbe.
Ninaachilia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu ikapite kwenye huo uvimbe na kwenye hicho kidonda cha kansa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo inenayo mema, nabatilisha roho ya mauti ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Naziombea hizi dawa na zitakasa kwa damu ya Yesu. Pokea uzima tena, pokea uzima. Uvimbe ninakuyeyusha tangu sasa, ni damu ya Yesu Kristo na yeyusha na huo uvimbe, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukaachilie roho ya uzima na nguvu ya uponyaji katikati ya watoto wako hawa ambao wamethibitishwa kuwa na kansa. Roho ya uzima na uponyaji tembee katikati yao katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Jesus. Hebu imba pamoja nasi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Tuimbe hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Come on, sing it again. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 For the Lord God.
For the Lord God Almighty reigns.
One more time. Come on, sing it now. Sing God, hallelujah. Hallelujah. Come on, somebody worship him. Hallelujah. Yeah. Holy, holy, yeah. Are you Lord God? Are you Lord God? Worthy is the Lamb. Holy and the whole of God. You are holy, mighty. We worship you, Jesus. We bow before your thrones and we give you glory. Are you Lord God? Somebody declare his holy name. Worthy is the Lamb of God. You are holy, Jesus. You are holy, yeah. Are you Lord God? Are you Lord God? Worthy, worthy is the Lamb. Amen.
Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen. Amen. Naomba uketi. Mungu awabariki sana praise team. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu ya baraka jioni ya leo, na Mungu awatunze. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha ninyi nyote katika masifu ya jioni, katika ibada hii ya Evening Glory tena. Ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia mahali pote duniani, ninawakaribisha sana katika jioni ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu sana na namshukuru Mungu sana. Leo naona pia watu wengi kabisa. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii. Karibu sana jioni ya leo, na umechagua chaguo sahihi kuwepo katika nyumba ya Bwana. Alafu tusalimiane tena wote kwa kupungiana mikono, tumpigie Mungu wetu makofi mengi. Haleluya. Na nipende kutangaza matangazo machache kwamba kesho Ijumaa, kama ambavyo tulielekezwa kwa neno la Bwana hapa na mtumishi wa Bwana, atakuwa na sadaka maalum na ni kuombea ndoto zetu na maono yetu na watoto wetu. Kwa hiyo nitaomba sana, ibada ya kesho ni maalum asubuhi na jioni, na ninaomba tu uwe umejiandaa katika kuomba. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi. Naomba ujiandae katika kuomba. Wale watakaoweza kushuhudiwa kufunga, ni namna ambavyo unaweza ukashuhudiwa kulingana na ndoto kubwa ulionayo. Na mimi nina ndoto kweli kwenye moyo wangu na maono makubwa Katika huduma yangu ya kichungaji. Nafikiri mimi ndio mwathirika nambari 1. Yaani mimi katika waathirika, mimi naongoza katika kuathirika. Sasa sijui kesho natoka tokaje, lakini Roho Mtakatifu atanielekeza, manake na mambo kibao kibao. Na ukiona nikipiga magoti pale mimi na kona yangu, usifikiri kwamba na mchezo. I'm very serious, na nitarudi hapa na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nina ushuhuda, najua Bwana atayajibu maombi yangu. Najua alijibu, atajibu na ataendelea kujibu. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakampigia Bwana makofi? Kwa hiyo siku kama hizi tukipata fursa, na kwa mtu mwenye maono na mwenye mipango, naposikia ndoto, maono, mipango na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyowezekana. Na kama una ndoto na kama una dream, Mungu atahakikisha dream yako inatokea na inakuwa halisi. Lakini pia ndoto za watoto wetu, sisi wazazi, ndoto za watoto wetu, shuhuda ambazo tumepata namna ambavyo ndoto ya mtu inaweza ikaharibiwa na maono ya mtu yanaweza ikaharibiwa, na hasa wazazi wale. Na mimi sasa ni mzazi kuliko wazazi wengine. Ndio maana nimekwambia kesho inanihusu mwenzako. Mimi ndio mwathirika nambari 1. Wewe unaweza ukawa na watoto wako wa nyota ya kijani wawili, watatu, wengine mmoja, wengine hata hawana. Naona hapa ma beautiful girl na ma handsome boy wako hapa tu, hataki hata kuendelea na hizo habari. Wameweka pozi tu, lakini tunaendelea kuwaombea kwenye box lile pale hata Bwana atakapotenda. Haleluya. Lakini mwenzako mimi ninaenda 75 ongeza wa 74 ongeza wanne wa kwangu wa biological wanafika 78 na wengine wanaenda mpaka 80. Sasa unaweza kuona hii ngoma ilivyopinda vibaya. Na kesho napaswa kusogeza maono yao yote. Unaweza ukaona ni burden ya namna gani nilionayo. Kwa hiyo atakayeombea watoto wengi, wengi zaidi kesho ni mimi. Kama kuna anayeshindana na mimi na aseme sasa. Kama hayupo na mnyamaze kimya milele. Ndio maana nimekuambia kesho inanihusu. Na nibebe ndoto zao. Na nimesomesha kwa gharama, wengine mapilot, wengine mapadri. Na nibebe ndoto ya padri asije akasikia padri ameoa. Kwa hiyo yaani kuna shughuli kubwa. Wengine wachungaji, wengine ndio wale pale madigrii, wengine ndio wengi hivyo. Lakini namshukuru Mungu, 49, 43, 44 katika watoto Mungu alionipa, most of them wamemaliza, hao 44, 43 wamemaliza degree zao. 4, 5 wamemaliza masters degree. Mmoja pilot, mmoja padri, mwingine mchungaji. The rest wako shuleni. Na wachungaji watarajiwa ndio kama unavyoona hiyo kopi kwa hapo. Hivi utapima DNA? Una haja kunipeleka hospitali kwenda kupima DNA ukisikia hiyo hapo? Ni shughuli kweli. Na nataka na maono yake mnayaona, ndoto ziko hapo. Na lazima niombee Mungu amsaidie. Hajaoa asije akavurugwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndio maana nimekwambia mwenzako, kesho hili jambo mimi linanihusu. Habari hii kesho ni ya kwangu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, kila mtu kwa namna yake. Wapo wengine nimepokea simu kutoka Saudi Arabia, kutoka Oman, ambao ananiambia mchungaji, habari ya kesho Ijumaa naye imenivuruga. Yuko Oman, naye ananiambia nakupelekea na majina ya watoto wangu wote, utahangaika nao. Hasa wale walioko kule na wanatuma, kwa wanaongezeka idadi. Hiyo kesho jamani, mniache tafadhali. Mimi nitakuwa na kona yangu na ya kwangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo ninakukaribisha sana hiyo kesho, Mungu akujalie. Hebu tusogeze maono haya ambayo wakati mwingine yanaharibiwa na adui, na Mungu atubariki. Ndipo Yesu akasema aliposema hivi, tazama magugu na ngano viko pamoja. Na ndipo Yesu akawaambia katika neno lake, akawaambia walipolala adui alikuja akapanda magugu usiku, lakini acheni na magugu na ngano vikue pamoja, lakini Bwana wa mavuno ajapo atang'oa hayo magugu. Na kesho acha Mungu ang'oe kila magugu katika maisha yetu. Huyo Bwana wa mavuno ang'oe magugu yote yale ambayo tukiwa tumelala yalipandwa, acha yapate kung'olewa. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo nakukaribisha siku ya kesho katika maombi haya maalum. Njoo na ndoto yako, una vitu vingine vya kuombea, hata una mafaili njoo nayo, yale ambayo unasema nina plani ziko hapa, master plan kadhaa, Wewe njoo kaa nazo kwenye kiti pale pale wakati wa maombi, omba, sema. Biblia inasema Hezekia alipoandikiwa waraka na Senakeribu, alibeba ule waraka akauelekeza madhabahuni, akamwambia, E Mungu, soma mwenyewe ukaone yale ambayo Senakeribu ameniandikia. Bwana akajibu waraka ambao Hezekia aliunyoshea madhabahuni. Hata mimi kesho na makarabrasha yangu ninayo kesho, natoka nayo yote. Naambia Mungu, soma hili hapa, soma hapa, matofali ulete mwenyewe na nondo mpaka kikamilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo ninawaomba sana tafadhali, hebu tusimame katika ufunuo ambao ukipata nafasi ya ufunuo wa kusukumwa katika kuomba, hakuna jambo la msingi kama hilo. Kwa hiyo nakuomba tafadhali ujiandae vyema na Mungu akubariki. Haleluya. Jambo la pili, nina yule mama aliyetoa ushuhuda hapa. Yeye yule mama alitoa ushuhuda, alijitambulisha kwa jina la Maria, na alitoa ushuhuda akajiita mimi ni binti wa Kimaro. Sasa naona tena na mimi na mtoto mkubwa kama mlivyomuona mwenye uzito ule pale, alikuwa amepooza na akashuhudia namna ambavyo Mungu alimponya katika kupooza miaka 7 akiwa amelala kitandani. Na akasema sasa nimepona, nimeamka kupooza kwa miaka 7, nimetoka kweli kitandani, lakini naishije? Akasema, nikamuuliza una kitu gani? Mama alikuwa ofisini kwangu, akaniambia nina proposal hii na hii na hii na hii, inagharimu project yangu inagharimu 420,000. Mdogo wake ambaye yuko Uturuki akasikia yule dada akizungumza, mtoto wangu mwingine yuko Uturuki, akamtumia huyu dada yake mkubwa, bi mkubwa Mariam, akamtumia 400,000. Lakini natangaza yule mama, bahati mbaya sikuchukua namba yake ya simu. Natangaza kwa tangazo hili, kama anatusikia kwa radio, tafadhali aje ofisi ya mhasibu aweze kupewa hizo fedha za project yake, aendelee kumtumikia Bwana kwa furaha. Naomba sana, amelipiwa na mdogo wake. Na yule dada ameniandikia message, ananiambia mchungaji, mwambie mimi mdogo wake mtoto wa mchungaji Kimaro naye kaa Uturuki, na huyo ni dada yangu yuko Tanzania, nimelipa kwa ajili ya hiyo program na aweze kuendelea kuishi. Sasa unaona nilivyo na watoto wengi, na wengine ni wazito kuliko mimi, siwezi kama yule pale nitambebaje jamani, hata kama akianguka. Ujue uniombee. Nimlete mchungaji hapa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni ya leo. Alafu inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye neno. Maneno yetu, maneno ya Mungu jioni ya leo tunayapata kutoka kwenye kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu ule mlango wa pili. Luka Mtakatifu ule mlango wa pili, tutaanza ule mstari wa 25. Tutaanza ule mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanasema, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya kweli, akitarajia faraja ya kweli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakupenda, tunajua na unatupenda pia, ndio maana ulitufia msalabani. Muda huu tuko barazani mwako kwa ajili ya kusikia maneno yako, ujumbe wako wenye nguvu, ili kuendelea kubadilisha maisha yetu. Ni jioni nzuri na jioni ya baraka tena tumepata nafasi hii Bwana. Tunajua tuko hapa Mungu, ndani yetu kuna makusudi na wewe umeweka kusudi lako ndani yetu ili tuweze kulifikia na tuweze kwenda mbele zaidi na zaidi. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni hii tutaenda kuangalia kichwa kingine kinachosema usife kwanza, usife kwanza, usife kwanza mpaka Umeyaona maono, mpaka umeyaona maono au ndoto uliokuwa ukiipigania. Usife kwanza mpaka umeifikia au umeiona ndoto uliyokuwa ukiipigania. Hiyo ndo kichwa ambacho tunakwenda kukiangalia au kukitazama kwa muda uliobakia kwa jioni ya leo. Tokea tumeanza tumeona namna ambavyo aina nyingi za wauaji wa hatima, wauaji wa ndoto na namna ambavyo wanaweza wakainuka katika eneo na maeneo, na tumeona ni namna gani, na tumepita kwenye maeneo mengi na tumeona aina mbalimbali za wauaji wa hatima na namna ambavyo wanaweza kusimama na kuua hatima ya mtu na hiyo hatima ikapotea kabisa au hiyo ndoto ikapotea kabisa. Sasa jioni ya leo tutaangalia hicho kichwa kwamba haturuhusiwi kufa. Mtu mwenye ndoto, mtu mwenye maono, mtu mwenye hatima, ile hatima unayoiona mbele, yale maono unayoyaona mbele, hautakufa mpaka hayo maono, mpaka hiyo ndoto imetimia katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaangalia maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Luka. Tunaingia moja kwa moja mpaka mji wa Yerusalemu na tunamkuta Simoni mzee. Simeoni mzee ni mzee ambaye alikuwa na sifa zake katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa roho ukamtambua. Sifa ya kwanza ya Simeoni, alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa zikimuongoza Simeoni. Simeoni alikuwa ni mtu mwenye umri mkubwa sana. Umri wake kibinadamu ulikuwa umekoma kwenye kuishi. Lakini pamoja na kuwa na umri mkubwa na umekoma kibinadamu, utaona Simeoni haishi nyumbani kwake. Kulingana na umri wake aliona atapata shida kile kitendo cha kutoka nyumbani na kuja hekaluni kwa Bwana. Kwa hiyo akaamua kuhama, kuondoka nyumbani na kuja kuishi hekaluni. Kwa hiyo akawa analala hekaluni, anaamka hekaluni. Ndani ya masaa 24 alikuwa akidumu na akiishi ndani ya hekalu akiomba mchana na usiku. Simeoni mzee. Simeoni huyu tunaona baada ya malaika Gabrieli kupeleka ujumbe kwa Mariamu juu ya Mariamu kuchukua mimba na kumzaa Yesu, malaika Gabrieli alipomalizana na Mariamu, anaenda moja kwa moja hekaluni, anakutana na Simeoni, anampa habari Simeoni ya juu ya mfalme atakayezaliwa, juu ya mtoto atakayezaliwa. Na baada ya malaika kumpasha habari Simeoni, anampa kazi, anaweka maono ndani ya Simeoni, anaweka hatima ndani ya Simeoni ya kuombea mtoto atakayekuja mpaka anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anayekuja ana ndoto kubwa, na ndoto ni kuukomboa ulimwengu baada ya Adamu ya kwanza kutoka Edeni. Kwa hiyo huyu mtoto anayekuja ni kumrudisha huyu mwanadamu aliyetolewa Edeni arudi pale kwenye Edeni kwa mara ya pili ili kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo malaika Gabrieli anamueleza Simeoni juu ya habari, juu ya ndoto, juu ya hatima, juu ya maono ya mtoto ajaye aliyeyabeba. Kwa hiyo Simeoni anapewa kazi ya kuendelea kudumu ndani ya hekalu, aombe ili yule mtoto, ili ile ndoto, ili ile hatima ya yule mtoto anayekuja, ili hiyo hatima itimie. Anapomalizana na Simeoni, anaenda kwa Ana, muombaji mwingine, mama ambaye alikuwa ni mjane, lakini maisha yake na moyo wake aliumimina kwa Yesu. Alikuwa ni muombaji, ni prayer warrior, muombaji haswa, muombaji. Kwa hiyo malaika Gabrieli naye anamueleza Ana Juu ya ndoto ya mtoto anayekuja. Kwa hiyo naye anamwachia kazi ya Ana kuendelea kuomba. Simeoni anaendelea kuomba, Ana anaendelea kuomba. Lakini kazi ambayo Simeoni anapewa, malaika anamwambia Simeoni, ninajua kwamba wewe ni mzee na katika uzee wako umri wa kuishi tayari ulishakoma. Na mara kadhaa maombi ya Simeoni ilikuwa ni kuomba ili Simeoni afe, maana umri ulikuwa umeisha naye alikuwa amechoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Simeoni aliomba kuondoka mara kadhaa. Nitakuonyesha na kwa nini nakwambia Simeoni aliomba kufa. Sasa Simeoni akiwa katika kuendelea kuomba, ndani yake amebebeshwa picha ya mtoto anayekuja. Kwa hiyo unaona pale Biblia inatuambia kwamba Simeoni huyu mcha Mungu anadumu ndani ya hekalu, anadumu ndani ya kanisa, anaendelea kumcha Mungu, lakini ndani yake akitarajia faraja ya kweli, akitarajia faraja ya kweli. Biblia inaposema akitarajia, inamaanisha nini au ina maana gani? Kwenye lile neno akitarajia, lile neno akitarajia faraja ya kweli, lile neno taraja, anatarajia kitu fulani. Ndani ya ile neno akitarajia ndipo palipokuwa pamebeba ile picha kubwa na ile ndoto kubwa ya huyu mtoto anayekuja. Kwa hiyo Simeoni amebebeshwa picha. Kwa hiyo Simeoni akaendelea kudumu akitarajia kwamba ninaendelea kuomba, ninatarajia huyu mtoto anayezaliwa anakuja na ndoto kubwa, ndoto za kuibadilisha dunia, ndoto za kuipindua dunia. Kwa hiyo Simeoni akaendelea kuomba, akiombea maono ya mtoto, akiombea ndoto za mtoto, huku akitarajia yale anayoomba, ile ndoto anayoiombea siku moja itakuja kutokea, na kile ambacho Simeoni aliambiwa naye kitawasaidia watu. Ndio maana unaona Biblia inasema akitarajia, akitarajia kweli. Ile kweli, kweli ni Bwana Yesu. Kweli ndiyo Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Simeoni aliomba akitarajia hii kweli ambayo ndio Yesu Kristo itokee kwenye dunia ili iendelee kuwasaidia watu. Lakini katika kuomba kwa Simeoni, Simeoni umri unaenda, Simeoni anaombea ile taraja, lakini uvumilivu unamshinda wa kuendelea kuombea lile tarajio linalokuja, ile ndoto inayokuja. Katika yale maombi ya Simeoni, naye alikuwa akiomba kuondoka, maana muda wake ulikuwa umeisha. Sasa Simeoni anapoendelea kuchanganya maombi haya mawili, ndipo unaona Biblia inatuambia Simeoni huyu kwenye ule mstari wa 20 na ule mstari wa 26 ukiendelea mpaka mstari wa 27, maneno ya Mungu yanasema, naye alikuwa, ule mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hatoona mauti kabla ya kumuona Kristo. Hatoona mauti, alionywa. Bwana Yesu asifiwe. Alionywa kwa sababu alipokuwa akiombea taraja lile picha kubwa inayokuja, akawa anachanganya na maombi mengine ya yeye kuondoka. Akaambiwa, Simeoni, mimi na wewe tuna mkataba. Mkataba tulionayo unatakiwa kusimama na kuombea ndoto ya mtoto anayekuja. Hiyo habari ya kuondoka achana nayo. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu anateremka alafu anamuonya Simeoni, kwa sababu Simeoni alipoomba mara ya kwanza kuondoka akakataliwa, akaomba mara nyingine kuondoka akakataliwa. Roho Mtakatifu akaona Simeoni anaendelea kuomba kuondoka wakati bado ile ndoto ya mtoto haijatokea. Sasa awamu hii malaika anatokea kwa ukali zaidi, alafu anamuonya, anampa onyo Simeoni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaona anaonywa na Roho kwamba hataona mauti. Kwa nini anaonywa na Roho? Kwa sababu kuna aina ya maombi ambayo alikatazwa asiombe, hayo maombi ya kuondoka, lakini akaendelea nayo. Sasa ikabidi Roho ateremke, Roho Mtakatifu ateremke kwa sura nyingine na amkomandi, amuonye kwamba hacha haya maombi. Na unapoacha haya maombi, hata kama umekuwa ukiomba kuondoka, hautaondoka leo wala hautaondoka kesho mpaka hichi unachokiombea kwanza kitokee. Na ndipo unaona Simeoni anarudi kwenye mstari sasa wa kuombea ile ndoto ya mtoto. Ndipo unaona Yesu anazaliwa. Anapozaliwa Yesu, changamoto nyingi zinatokea, lakini kwa kuwa tayari kuna waombaji ambao walikaa kwenye hema, walidumu masaa 24 kuombea mtoto. Unaona Herode anapoinuka anafikiri kirahisi rahisi anaweza kuififisha ile ndoto ya mtoto. Hajui kwamba kuna watu walikaa mahali na kuiombea hiyo ndoto. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, kuna waombaji mahali waliombea ile ndoto, walipanda mbegu ya maombi mpaka mtoto akazaliwa. Na unaona mtoto anapozaliwa, Herode anainuka ili kuua na hawezi kufanikiwa kumuua mtoto kwa sababu tayari kuna waombaji walikaa mahali na wakaachilia maombi. Oh mpendwa katika Kristo, ni kwa njia ya maombi pekee, kwa njia ya maombi pekee tunaweza kuokoa tena kwa upya ndoto za watoto wetu pale zilipopindishwa. Ni kwa njia ya maombi, hakuna njia nyingine. Viboko haviwezi kurudisha ile ndoto ya mtoto, kuwa mkali haiwezi kurudisha ile ndoto ya mtoto. Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi. Ndio maana kesho tumeitangazia dunia mahali hapa, tutasimama kwa maombi. Kesho wakina Simeoni ambao wanasema tuna ndoto, tunatarajia kitu fulani. Kesho, kesho, kesho tunasimama kwenye madhabahu. Wale ambao wanasema ninatarajia hii ndoto itatokea, wale wenye matarajio ya kuona ndoto kubwa ulionayo inatokea kesho, kesho, kesho. Wakina Simeoni tutaandamana hapa, wakina Ana tutaandamana hapa mpaka kieleweke ile ndoto uliyoitarajia lazima itokee kwa jina la Yesu. Lazima, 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 lazima tunaachilia hapa mbegu ya maombi, na katika maombi lile tarajio lilokuwa nalo itawezekana. Ni tarajio la aina gani? Ni tarajio la kujenga, ni tarajio la kazi, ni tarajio la kuoa au kuolewa. Kesho ya. Wenye matarajio wote, kesho kwenye madhabahu hii ipo mamlaka ya funguo. Lazima tuchukue hiyo mamlaka ya funguo, tusimame nayo hapa. Na baada ya maombi, hakuna roho ya mauti inayoweza kukuua wala kuua mradi wako. Roho akamwambia Simeoni, wewe una ndoto, una ndoto. Wenye ndoto hawafi, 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 hawafi. Ya. Ukiwa na ndoto, malaria haikuwezi. Wenye ndoto, kisukari hakitakuwa. Wenye ndoto, madeni hayatakuwa. Wenye ndoto hafi leo, hafi kesho, hafi kesho kutwa, mpaka ndoto itimie. Washindi wapige makofi. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, piga. Geukia wa kushoto, wa kulia, mwambie hautakufa leo, hautakufa kesho, hautakufa mpaka hiyo maono yatimie. Alafu kwa pamoja piga makofi, piga, piga. Yawezekana madaktari wamekwambia kwa ugonjwa huu wewe utakufa.
Tunapangua hayo maneno, hafi mtu. Ndani yetu kuna maono, ndani yetu kuna ndoto. Umri wa Simeoni wa kufa ulikuwa umefika, lakini kwa sababu ana maono ya mauti ikaahirishwa, mauti ikaahirishwa. Yawezekana walikutegea ajali ili ukafe, hata kama gari litapinduka, sababu ya maono utatoka ukiwa mzima, ukiwa mzima. Yawezekana wamekupangia ili ufukuzwe kazi, una ndoto. Wenye ndoto hafukuzwi kazi, wenye ndoto hafi, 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 hafi. Haleluya, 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 haleluya. Ile ndoto kubwa iliyokuwa kwenye kichwa, ile ndoto kubwa uliyoitarajia, hiyo ndoto lazima itimie, lazima itimie. Mtoto unayemsomesha leo lazima uone kazi yake, lazima ule na mshahara wake. Mtoto ukishakula mshahara wake, atakuja mjukuu. Tunaisimamisha hiyo mauti. Utakula mshahara wa mtoto, utakula mshahara wa mjukuu, sababu una ndoto, hautakufa, hautakufa. Ndio maana Simeoni akasema, wazee wenzangu wote wa Yerusalemu walishakufa, Bwana niruhusu na mimi nife. Jehova akamwambia, hiyo mauti tunaiairisha, hiyo mauti tunaipangua. Jamani, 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 tunatangaza tuna ndoto, hakuna kitakachokuwa, hakuna kitakachokumaliza. Hata kama kampuni itafungwa, wewe utafungua ya kwako, maana ndani una ndoto, una ndoto, una ndoto, una ndoto. Wenye ndoto wangepiga makofi. Piga, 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 piga. Haleluya! Yawezekana walikuchumbia mara 5 wakakuacha, ukaona oh, kuishi tena basi. Jioni ya leo ninakutangazia, achana nao hao, hata kama amekuacha mara 5, ili mradi una ndoto, Jehova atakupa mwenye ndoto mwenzio. Songa mbele, mbele kwa jina la Yesu.
Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie mwenye maono hafi, mwenye maono hafi. Halafu mwambie kwa lugha ya ukavu kabisa, Sterling hauawi, Sterling hauawi, Sterling hauawi, Sterling hauawi.
Ndio, ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Mai, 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 mai.
Jesus.
Na mimi ninasimama hapa sawasawa na neno la Bwana. Acha nikuambie hivi leo, hakuna mazingira, hakuna wakati, hakuna kipindi, hakuna mamlaka, hakuna uwezo unaoweza kuua ndoto yako kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Haiya. Kama uliwaza miaka 5 iliyopita, na kama kuna mabadiliko yoyote, hata kama ni ya kisiasa, bado hautakufa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Afi mtu.
Mpango wako uko pale pale.
Yeah.
Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Ndio. Jesus.
Namna ambavyo uliwaza miaka ya 80 na ya 90 na ya 2000 mpaka 2080 na 90 mpaka 3000, bado hajazaliwa mwanadamu wa kuua maono yako.
Yes. Jesus.
Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Jesus, Jesus. Yes.
Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie bado hajazaliwa mtu wa kuua maono yako. Hayupo Herode ambaye ataua maono yako. Kama Herode alishindwa, kama Farao mwenye mamlaka na magari ya chuma alishindwa kumuua Musa, ninasimama hapa na kuambia hakuna mwanadamu ambaye aliyezaliwa na mwanamke atakayeua maono yako. Piga makofi ya shangwe. Mwenye maono hafi, mwenye maono hafi, mwenye maono hafi.
Ndio.
Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe?
Yeah, ndio, ndio. Jesus, Jesus, Jesus.
Haleluya! Hayayayayaya. Hebu nisaidie kupiga high five watu wanne watano.
Jesus.
Waambie don't worry, waambie don't worry, just move forward, endelea mbele kwenye ule mpango, endelea, usiangalie wala usiseme umefulia, wala usiseme vyuma vimekaza.
Yes. Ah. Ndio. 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 Ndio.
Kwako bado unasonga, bado na ayayayayayaya.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio, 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 ndio.
Piga makofi Yesu asikie, pigie Jehova.
Yes. Yeah. Ndio.
Haleluya,
Ndio, ndio, ndio. Tunatangaza, tunatangaza. Hii ni wiki ya next level, kutoka kwenye kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Hatubaki tena huru ya Ukaldayo. Huru ya Ukaldayo ni kwenye makaburi hapo. Harani ni kwenye makaburi hapo. Tumetoka viwango vya makaburini, tumetoka viwango vya biashara kufa, tumetoka viwango vya mtaji kufa, tunaenda kwenye ndoto zetu, kwenye ndoto zetu, kwenye ndoto, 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 ndoto. Hiyo ni wiki ya next level. Ijumaa ya kesho ni next level, next level. Ah, mapepo yasikie, wachawi wasikie, hata kama walituloga, huo uchawi ume-expire. Ah, mwenye maono hafi, mwenye maono hauawi, kifua hakituui, presha haituui, tunasonga. Yeah. Piga makofi, piga, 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 piga mpaka Yesu asikie. Yeah.
haleluya. Masikitiko kwa Herode, masikitiko kwa Farao. Ameamua na serikali yake kwamba anaua maono, anamuua Yesu, anaua maono, anamuua Musa. Badala ya kumuua Musa, alikuta yeye ndiye anashughulika na pempasi zake.
Ndio, ndio, ndio. Jesus.
Yaani badala ya kumuua kama alivyokusudia, alikuta lactogen, yale maziwa ya watoto ya kuanzia umri mdogo, pamoja na pempasi zake na maji safi ya kunywa anayagharamia. Na mimi nataka nikwambie, anayefikiri kuua maono yako atayagharamia kwa lazima.
Yeah. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa?
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Anayefikiri kuua maono yako, mbingu zitamlazimisha ayagharamie. Wako wapi watu wanaonielewa hapa ambao wanasema kwa hakika nitagharamiwa? Wako wapi watu wanaosema pili italipwa? Ayayayaya.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Yaani Herode alihakikisha umeme kwa wakati chumba cha mtoto,
Woo. Jesus.
wakati kwenye baraza la mawaziri na serikali na jeshi na usalama wa taifa wamekusudia kuua Musa, lakini Mungu aligeuza kibao. Mungu akaagiza kwa habari ya maono na ndoto iliyoko ndani ya Musa, hafi mtu hapa. Hakuna siasa inayoweza kugeuza ndoto ya mtu. Haipo siasa, haipo siasa inayoweza kugeuza ndoto ya mtu.
Haipo, haipo. Never, never, never. Never, never.
Haipo, haipo, haijakuwepo na haitakuja.
Ndio.
Nasi tuna wako wapi washindi hapa ambao wananielewa?
Ah, woo! Yes.
Haleluya!
Jesus.
Wale wa Marekani, wakati Trump alipochaguliwa kuwa president wa Marekani, Wamarekani weusi walijisikia vibaya kwa sababu ya manyanyaso na wakaanza kuandamana barabarani, wanampinga. Hakuna president wa Marekani alipingwa, lakini huyu alipingwa kwa mara ya kwanza, Trump. Sasa mhubiri mmoja crazy pastor akatembea kwenye mitaa ya Marekani anasema hivi, no matter who is the president, but Jesus Christ, he is a king.
Is
No matter.
Woo!
Nilifurahia ile statement ya mchungaji akasema, no matter who is the president, but Jesus, he is a king.
Yes.
By God, my Lord. No matter Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie no matter, no matter, no matter.
Ndio. No matter.
Jesus is a king.
Yes, ndio.
Jesus is a king.
Ndio.
Jesus is a king.
Ndio.
Jesus is a king.
Jesus is a king.
Alafu piga makofi, piga makofi.
Yeah. Ndio.
Hallelujah. No matter, no matter, no matter.
Yes. No, ndio, ndio.
Jesus, he is a king. No matter who is a president. Jesus, he is a king.
Ndio.
Kwa hiyo Farao akakuta ya kwamba maji ya Dawasko yalipe kwa wakati bili kwenye chumba cha mtoto, sijui yaya, sijui house girl, sijui garden, sijui mahali pa mtoto pa kucheza, midoli kwenye chumba cha mtoto. Akienda kwenye baraza la mawaziri tuue, akirudi anadaiwa hela. Hivi umeshaona hiyo kamari ya mbinguni? Anadaiwa bili ya kumlelea mtoto, anafikiri ya kwamba amemwangamiza. Hali kadhalika nataka nikuambie, wanaofikiri kuua maono yako watayagharamia kwa jina la Yesu.
Woo!
Nasema tena, watayagharamia kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Nasema tena, watayagharamia.
Jesus.
Wako wapi washindi hapa?
Yes. Ndio.
Piga makofi Yesu asikie.
Yes.
Haleluya!
Ah, piga, piga, piga makofi. Piga, piga, piga. Waache maadui waje, wa mashariki waje, wa magharibi waje. Hao hao wanayekunyoshea vidole leo, kesho watakuona kwenye viwango vingine, kwenye levo nyingine. Wale wale wanaofikiri wanakuua leo ni wa ya. Wanafikiri unafia hapo, ni kumbe wanampiga chura teke, wanakuongezea hatua, hatua, hatua. Usiwachukie, waache, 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 waache wakuongezea hatua, waache, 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 waache. Walivyokutupa kijijini wakazania utafia kijijini, kumbe huko wanakupeleka kwenye fursa. Haleluya, haleluya. Jesus. Haleluya. Kwa leo inatosha. Kwa leo inatosha. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Maombi ya kesho, kesho. Kesho wai. Kesho wai. Kuna timu, kuna watu wanasafiri wanatoka Iringa. Kuna watu wanasafiri wanatoka Morogoro. Kuna watu wanasafiri wanatoka Arusha kwa ajili ya maombi ya kesho. Kwa hiyo kesho, ili usikae nje, wai. Bwana Yesu asifiwe. Wai, yani Ijumaa ya kesho, Ijumaa ya kesho, baada ya kutoka hapa, wale waliokununia, wale, hao, hao, kesho, waliopindisha maono ya mtoto wako, waliopindisha maono ya mume, waliopindisha maono ya mke, hao kesho watapata tabu sana. Ipo nguvu, ipo damu mahali hapa. Tunamruhusu Roho Mtakatifu aende akashughulikie. Haleluya. Jesus. Kesho tuwai, kesho tuwai. Mliokaa simameni. Simama uliokaa. Simama uliokaa. Simama uliokaa. Simama uliokaa. Simama uliokaa. Hebu sema, Bwana Yesu, jioni ya leo umesema na mimi kwa namna ya tofauti. Ni kweli Bwana, kuna mahali nilifika nikawa sioni kesho yangu, nikawa sioni hatima yangu. Yale maono niliyokuwa nayo, zile ndoto nilizokuwa nazo zikapotea. Nilipotazama mbele nikaona makaburi, makaburi ya maono, makaburi ya maono, makaburi ya maono. Ndoto nilizokuwa nazo, ndoto za familia, ndoto za watoto, zote zilipindishwa. Bwana Yesu, kesho, kesho tunasimama na sadaka mahali hapa. Popote ambapo walifukia maono yetu, maono yangu, Kwenye yale makaburi, makaburi ya maono. Kesho, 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 hayo makaburi ya maono yapasuke, yanaenda kupasuka kwa jina la Yesu. Makaburi ya maono yaliyokuwa kijijini nilichozaliwa, kesho, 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 hakuna atakayenizuia, hakuna mganga atakayenizuia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekimbilia kwenye madhabahu hii ya kimataifa ili kufufua, ili kufukua maono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninatangaza kwa maadui wote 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 waliojipanga ili kuua maono yangu, waliojipanga ili nifukuzwe kazi, waliojipanga ili niaibike, hao Bwana Yesu, hao Bwana Yesu, jioni ya leo wapigwe, wapigwe, wapigwe. Haya, ingia, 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 piga, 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 piga. Bwana wa mabwana, tuko kwenye madhabahu yako hii Bwana, wewe uliyezuia mauti kwa Simeoni, jioni ya leo ninayachomoa maono yangu, ndoto zangu, popote pale zilipofukiwa, ikiwa wameweka kwenye chupa, hiyo chupa ipasuke, ipasuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa maono yangu yamewekwa kwenye makaburi, ikiwa maono yangu yamewekwa kwenye jeneza, ninayatoa, ninayatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote pale maono yangu yalipowekwa, popote pale, iwe ni kwenye migomba ya ndizi, iwe ni kwenye misitu, iwe ni kwenye bahari, jioni ya leo ninachomoa, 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 ninayachomoa kwa jina la Yesu. Hao walinzi wa kipepo walioyashikilia, hao wasimamizi wa kipepo walioyashikilia maono yangu, jioni ya leo ninakamata mbweha kama Samsoni, ninawafunga mikia yao, wao ninawasha moto, waende wakawaangamize popote pale walipo, iwe maadui wapo kijijini, huko huko walipo, moto ukawachome, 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 waungue kwa jina la Yesu. Waungue, waungue, waungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia moto, achilia moto, moto, moto. Rakakaka, ribobobo shoko, ripokopo, ribababa shaka. Holy Ghost fire, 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 fire. Tunaachilia moto, huo moto uende kwa jina la Yesu.
Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa sababu umesema nasi tena. Asante kwa sababu umelituma neno lako ambalo halitakurudia bure, lakini litatimia makusudi yake. Uandae watoto wako vyema, hawa walioko hapa na wale walio majumbani na wanaotusikia dunia nzima. Mungu, ninawaombea Wamarekani weusi popote pale walipo, ambao wamebaguliwa sana katika serikali ya Marekani na kunenewa vibaya. Baba, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Ninawaombea hawa weusi, e Bwana, ukawalipie gharama wewe mwenyewe kama ulivyompigania Musa. Ndipo ninapokuomba Mungu wa rehema, popote pale ambapo wamebaguliwa, ama kwa sababu ya rangi au kwa sababu ya mahali walikotoka, Jehova, ninaomba ukawapiganie, ukawashindie hawa Marekani, ukawapiganie e Bwana. Tumewataja kwenye madhabahu hii kwa kusudi ili ukapate kuwainua, urejeshe tumaini lao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya uaminifu wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema wote ambao wamekatishwa tamaa kwa hali yoyote ile, wakarudi nyuma, wakavunjika moyo kwa mazingira yoyote yale ya kifamilia au ya kijamii. Baba, ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani. Onekana katika maisha yao, wainue kwa upya na ndoto zao, e Bwana. Hivyo ukaibariki siku ya kesho ikawe ya baraka. Utupe neema ya kupambanua vyema, tuizunguke madhabahu yako. Nyumba hii inayoitwa nyumba ya sala, mahali hapa panapoitwa nyumba ya sala, utupe kufika mahali hapa e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Basi utubariki jioni ya leo tunapoondoka mahali hapa, hivyo uibariki nyumba zetu, ubariki njia na mapito yetu tunapoondoka. Tunauliza ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto na utukufu wako uende pamoja nasi. Baba, ninakuomba usikubali dhabihu na sadaka zetu, hivyo ukazitume zikaifanye kazi yako. Bariki mno kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na daima. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Ndoto yako ikatimie, maono yako yakatimie. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Na nakuomba sasa uketi na uchukue sadaka yako nzuri unapotoa mbele za Bwana. Na ninawaomba wale wanaotusikia kwa njia ya radio, imeandikwa nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Wale ambao wana access ya kufika kanisani kesho Ijumaa, wanaotusikia kwa YouTube au kwa njia ya radio, ninawaomba mfike hapa. Ni tofauti sana. Biblia inasema ikiwa watu wangu wataijia nyumba hii, mgeni na mwenyeji, wakikunjua mikono wakiomba, nyumba hii inayoitwa nyumba ya sala, nitawasikia na kutenda. Kwa hiyo nakuomba, una ndoto, una maono yako, una maproposal ya makampuni, una vitu ambavyo unataka kufanya, ukiwa umeandaa sadaka yako vyema, ninakuomba tafadhali jitahidi kuwepo mahali hapa. Kama alivyosema mhubiri, ujitahidi kuwahi kesho, watu watakuwa ni wengi. Akubariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu unapotoa sadaka yako. Look at me, oh Lord. Wakati huu tunapoimba, tunawakaribisha kwa ajili ya kutoa sadaka. Toa sadaka na hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba. Mungu akubariki, uwe na jioni njema.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength.